Hatuogopi sanduku la kura. Mimi nimesema is my brother. Akipigwa kwenye sanduku la kura, legacy yake iko wapi? Legacy yake itakuwa wapi? Hivi imefika pale, wajumbe wameamua hivi, tunakuja kufanya mabadiliko. Umeshawishi imeshindikana. Kuna uchaguzi wa urais wa Zambia, mimi kazini wangu alikuwa kule. Nikamwambia mimi nimepata feelers kutoka kwenye some point kwamba Lungu anashindwa. Lungu anashindwa, akasema over my dead body. Huyo rais wa Twitter huyo, nani ashindwa na Hichilema alikuwa mtu wa kutweet sana. Afanya kampeni kwa Twitter. Siku ile ya uchaguzi wa Zambia, mawakala wa serikali, yaani mawakala wa chama tawala ndio walidhibiti kura isiibiwe. Yaani ilitokea, yani tumechoka sasa. Leo hamuibi. Yaani karani haibi, wakala haibi. Lungu akaangushwa. Sasa tunakuja kwenye uchaguzi hapo. Na this is what I see. Kabisa, this is what I see. Huu uchaguzi isipofanyika infiltration ya kuharibu, ambao naogopa ikifanyika kwa nguvu, legacy pia mwenyekiti atakuwa mbaya. Mwenyekiti huu uchaguzi hawezi kushinda. Take my word. I know this game. Najua kwa sababu nafahamu watu wengi. Yaani mtu genuine pale kwa mwenyekiti labda Boni, Kileo, Asenga, John Mrema, Kigaila, Salum, Naftali. Lakini nakwambia kuna wengine wengi. Mimi si nimekuja hapa leo siku ya pili ya tatu, si nimekutana nao. Kaka, tuko pamoja, tuko pamoja nini sasa? Kwa sababu hatuna biashara, tuko pamoja nini? Yaani mimi na wao hatuna biashara, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Yaani kama kaka tuko pamoja, tuko pamoja nini? Tuko pamoja nini? Hakuna mwanamke wa BAWACHA mimi siongee naye. Mheshimiwa, tunawaelewa sana, mwambie makamu. Mnatuelewa nini? Na hii fear ni mbaya. Na ndio nasema hivi, tumejenga chama gani? Kwamba watu wanaogopa kujiexpose na mabadiliko. Tunajenga chama gani? Tunapigania mabadiliko gani? Katiba. Si makofi, Abdul atapiga makofi, Waziri atapiga makofi. Wale wabunge wote wa CCM wanasemaga ndio chochote anachosema rais, hata kama akisema tuue watu wote nchi. Wabunge wa CCM wajuaga tu ndio, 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 watasema ndio. Sasa wakija huku, Samia anaongoza miaka mingine. Kateli wanaweza wakaamua tu, kateli wanaita wabunge moja moja, kateli. Wanaita labda makateli wa mafuta hapa, wamegundua kuna gesi, kuna nini. Wasema ili tuendelee hapa, huyu mama aendelee kuwa kwenye madaraka. Kila mbunge hapa anapigwa $1 million, $1 million. Una wabunge wangapi pale? Hawafiki 100, unawapa wabunge kama 200. $1 million ni 200, ni dola milioni 200. Dola milioni 200. Brother, kateli wa gesi, mafuta ama nikeli kutoa dola milioni 200 kama kutoa $10,000. Alafu hoja inapelekwa pale. Mama aendelee asiendelee? Aendelee. Alafu anakuja sasa huku mtaani. Mmetoa katiba. No, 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 no. You remember? You remember you guys? Mlituambia ukomo wa madaraka mpaka wananchi, twendeni kwa wananchi waamue. Lakini mwisho niseme hivi. Trudeau, Justin Trudeau, mwenyekiti akasome, nilitweet barua ya Party Caucus ya Atlantic Caucus ya Liberal Party. Wamemwandikia hivi, Liberal Party. Na wameona comment kwenye social media, wanaona Trudeau akiposti nini kinaandikwa. Acho wametumia referendum ya social media. Wanamwandikia, wanamwambia hivi, waambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu na tukajenga Canada nzuri. Lakini siku za hivi karibuni tunaona ushawishi wako unapungua. Wananchi na wanachama ndani ya chama chetu wanakuona hustahili tena kuendelea mbele. Si kwa sababu wanakuchukia, ila kwa sababu wanaona utaharibu ile heshima yako ambayo umeijenga kwa miaka 9. Sisi kama Caucus ya Atlantic tunakuomba ufikirie kujiuzuru, na tumemwomba rais wa chama chetu aitishe mkutano kwa ajili ya kuprepare mazingira. Trudeau baada ya Christmas anajibu, anasema hivi, akaandika barua press, anasema hivi, nilitweet, anasema nikiwa kwenye chakula cha usiku na wanangu jana, familia yangu, nimeongea kuhusu mustakabali wangu, siasa zangu na chama changu. Kitu kikubwa kinachonisukuma sana Kuamua kujiuzuru nimempigia simu rais wa chama changu. Nimemwambia aandae mbadala wangu kwa sababu nimeamua kujiuzuru. Kwa sababu anasema hivi Trudeau, internal battles. Our internal battles inanionyesha kwamba watu wangu wananitakia heri na kwamba hawataki kuona naharibu kazi tuliyofanya kwa miaka 9. Our internal battles imekuwa so serious. Nikizingatia na maoni ya nje, nafikiria kwa ajili ya chama chetu, nimemwandikia rais barua. Tundu anasema ya kwamba nimejiuzuru na chama sasa kiandae utaratibu wa uchaguzi na kupata kiongozi mpya, waziri mkuu. Waziri mkuu yuko madarakani. Anasema our internal battles. Nimereflect internal battles. Sasa Chadema ina internal battles ndio hizi sasa, hizi ndio internal battles hizi. Hombo imekuwaje? Hii ndio internal battles sasa. Our internal battles ndio hizi. Hizi ndio internal battles hizi. Sasa our internal battles. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mwenyekiti akifanya reflection, mwenyekiti alikuwa miaka michache nyuma, mtu alikuwa akigusa fomu ya mwenyekiti alikuwa tuna haiwezekani. Na honestly huko nyuma alikuwa hajapatikana watu. Mwambe asingeweza kuwa mwenyekiti wa chama. Mwambe na nani yule mwingine? Na mzee Sumaye alitoka tu CCM, akijui chama, akijui nini. Unaona kabisa, no, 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 we have a party to protect here. Sasa anayekuja sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama, msaidizi wake ndio anakuja sasa hivi. Nimeona watu ndio anakuja sasa hivi. Sasa kama makamu mwenyekiti hawezi kuaminiwa na mwenyekiti, mwenyekiti hata akifikisha miaka 68 ataendelea. Anaendelea. Hata hivi utamwamini Wenje? Kwa mfano Wenje ameshinda. Yaani ukumwamini Lissu sasa utamwamini Wenje? Huwezi kumwamini Wenje. Kwa hiyo mwenyekiti akifanya reflection ya hizi internal battles, akafanya na public opinions zinavyoendelea, mwenyekiti ana nani, anaita kabisa kikao, anasema guys listen, nimeelewa, nimeunderstand. Na watu wanamuomba msamaha. Ninaamini kabisa mwenyekiti anataka kuprove heshima yake ambayo imechezewa sana kwenye hii kampeni. Ametukanwa, amezalishwa, which is very bad. Naamini kabisa. Lakini mwenyekiti kama akipata washauri wazuri, nasema washauri wazuri, ambao mimi mshauri mzuri namba moja ni mimi. Naweza nitamwambia kwamba mwenyekiti, pumzika, msaidie Lissu kwa sababu utakuwa ndani ya kamati kuu. Lissu akishindwa, chama kinaita mkutano, kinamuondoa. Lakini zile hoja sijui hana hela, sio hoja zile. Sio hoja zile. Sio hoja. Mwenyekiti anasaidiaga chama. Yaani tena hivi vitu hivi vinasema polepole. Hivi vinasema polepole sana. Ndio maana nasema ni viseme polepole, viseme polepole hivi vitu. Viseme polepole. Hatuwezi kuwa na chama cha siasa ambacho mtu mmoja akifa chama kinakufa. Lazima tuwe na fundamental network ya kutafuta fedha. Hata kama mwenyekiti hayupo, fedha zitaendelea kutafutwa na chama kitaendelea kujengwa. Na njia mojawapo ya kupata fedha ya chama, ukianza kufanya analysis ya strategy, ni ruzuku. Na ruzuku inapatikanaje? Ruzuku inapatikana kwa wingi wa kura ya urais. Ruzuku inapatikanaje? Tafuta wabunge wengi, wabunge waambie changia milioni 2 kila mwezi. Sasa nani anaweza kapull vote sasa hivi kati ya Lissu na mwenyekiti? Ukipeleka watu wawili kwenda kuombea mtu mwenzake kura, Lissu akimwombea kura mwenyekiti, mwenyekiti atapata kura nyingi. Lakini na mwenyekiti akimwombea Lissu kura, Lissu atapata kura nyingi. Lakini Lissu akawa hayupo, amezira, ameondoka, sisi hatupo. Mtasema tu hata akiondoka Chadema ni ile ile, na kuhakikishia 5% ya vote hamtapata. Kwanza watu watavunjika moyo. Kumbuka kuna uchaguzi wa serikali mtatu umemaliza. Kuna downfall ya spirit iko kubwa sana. Watu wameshuka moyo wengi sana, wameshuka moyo wengi sana. Sasa ama ugomvi unaendelea kushusha watu moyo. Mimi naogopa kutembea huko Arusha mjini huko huko huko. Wewe hapo juzi nilikuwa navaa kofia hivi. Sababu kila mtu anaona sasa mheshimiwa. Sasa mheshimiwa. Kuna nini huko? Kuna nini huko? Na watu unajua ukishakuwa bosi, watu wanaogopa kukuambia ukweli. Mimi kamati kuu yoyote ndani ya kamati kuu atakwambia. Kama kuna mtu alikuwa anaweza akamwambia mwenyekiti ukweli mbele ya kikao, mimi nilikuwa namwambia mwenyekiti ukweli. Na nilimwambia hivi siku moja, nilimwandikia message, nikamwambia mwenyekiti, siku ukizungukwa na watu ambao ukifanya kosa hawakwambii, fukuza hao marafiki. Sababu one day utakufa na watakwambia unakufa. Kwa mimi nimuombe kakaangu kwamba mimi simuungi mkono kabisa, na naomba wajumbe wote wasimpe mwenyekiti kura kama ataingia kwenye uchaguzi, na wamchague Mheshimiwa Lissu. Lakini naomba tuendelee kubaki kama ndugu, kama marafiki. Narudia tena, naomba tubaki kama ndugu, kama marafiki. Ni kaka yangu, tumetoka sehemu moja. Na narudia, hichi kitendo nachokifanya kwa jamii naotoka mimi ni kitendo kigumu sana. Nisikilizeni, nafahamu cycle zetu. Na pengine baada ya hii hotuba leo naweza nikatolewa kwenye baadhi ya magrupu ya huko nyumbani huko, lakini sijali kwa sasa.
Kwa sababu najua hata wao wanahitaji democracy, wanahitaji nchi bora na chama vibrant. Lissu sio mropokaji. Lissu ni mpiga kelele dhidi ya wauni, Lissu ni mpiga kelele dhidi ya uhuni, Lissu ana simanzi. Kwa yale maneno kwamba na ndio maana hata kuna mtu mmoja amesema, ndio nasema na maana kusema hivi, yule jamaa nimesikia mtu mmoja anasema tatizo la Lissu na Heche, tatizo lao kubwa ni moja tu. Nikamsikiliza. Nini hilo? Wanasema sana ukweli. Yaani kusema ukweli ni tatizo, chi. Yaani tatizo Lissu hata sio malaika, ana mapungufu mengi. Ana mapungufu mengi. Lakini ukiyapima na honesty alionayo kwenye kozi, Lissu yuko honest kwenye kozi. Sasa hayo mapungufu tunarekebisha, na mimi pengine Lissu akishachaguliwa hapo kuwa mwenyekiti wa chama taifa, unaweza ukashangaa mimi nimeacha kuwa mkunja ngumi, unaelewa? Sasa nikashangaa nimeacha kuwa mkunja ngumi na mimi nikawekwa hapo kati. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonesha marafiki kwenye pesa, tutamfundisha namna gani chama kitafute pesa. We have the ways ya kuhakikisha kwamba cha kutafuta pesa. Tutamsaidia kutafuta pesa, tutamuonyesha machimbo ya pesa, atapata pesa, atajenga chama. Sio za kwake. Wanachama milioni 1 wakitoa shilingi 1000 moja kwa mwezi, tutakuwa tuna collect shilingi bilioni 1 kila mwezi, bilioni 12 kwa mwaka, mpaka chini ruzuku itafika. Na ukitaka huku juu atafute fedha, ile ruzuku inayokuja huku juu ishushe chini, alafu hapa juu akae kama chini. Hawa juu watabuni namna ya kutafuta pesa. Watajua, yani ukitaka chama kipate hela, hapo kamati kuu ile mishahara ile ya ile kata ile mishahara yote. Shusha kwenye majimbo. Alafu ambia hawa sasa tafuteni pesa. Alafu ambie hivi, katika kila shilingi moja chukua asilimia 15. Nipeni, wanipe udili mimi. Na nilimpa mwenyekiti mimi kwa mfano. Nilimwambia mwenyekiti apewe mtu kama mradi wa chama. Tengeneza bilioni 10, chukua 15%. Brother, tulikupa wewe kuambia kwenye crowd ya Chadema ilionao nafasi wa Chadema, ukitengeneza bilioni 10 utapata 15%. 15% ya bilioni 10 ni 1.5 million, 1.5 billion. 1.5 billion ni mshahara wa milioni 120 kwa mwezi ukiweza kutengeneza kazi. Ni nini unafanya? Ni matangazo. Coca-Cola 50% ya rasilimali zake wanapeleka kwenye matangazo. Wanasema hivi, tunashindana na nafasi ya maji katika mwili wa binadamu. Neno lilosemwa kwa wingi duniani baada ya hello na mama ni Coca-Cola. Walipoulizwa why, wakasema strategy yetu ni kelele. Ukifanya movement yoyote ya kufanya crowd fundraising, kelele zikapigwa, ukampa huyu akawa mkurugenzi huyo, ukamwambia bana, katika kila shilingi moja nyie chukueni asilimia 15, na kuambia Majid wa CRDB ataacha kazi kwa sababu anajua Chadema wana crowd ya over 5 million people. Nikikomandi hao watu walipe 1000 moja kila mwezi. Na kumbuka kuna atakayelipa 10,000, kuna atakayelipa laki, kuna atakayelipa milioni. Kwa hiyo unahitaji pocket ya watu milioni 1 ambayo iko very well established. Haya mawazo tumeyatoa, tumetaka kuyapushi, na mara nyingi nimeongea kwenye kamati kuu nikamwambia mwenyekiti, hatuwezi kutegemea chama cha kuwa kinakuwa funded kwenye confidential nini? Kwenye confidential corridors. Kwa sababu siku ya mwisho Katela kutengeneza policy ya Chadema, mnaenda kwenye uchaguzi yeye. Bana, nyie katika polisi zenu, katika manifesto zenu kuhusu madini andikeni kwamba atakayechukua madini ya dhahabu apewe na almasi. Kwa sababu mtu ana fund atachukua. Ili muwe huru na independent. Inatakiwa kama mwenyekiti hayupo, amekufa, chama kinaendelea katika misingi yake. Kama katibu mkuu hayupo, amebadilishwa mwingine, chama kinaendelea katika, na ukifikisha chama katika pointi hiyo, hutakuwa unahitaji tajiri kuwa mwenyekiti, utahitaji mtu mwadilifu, mtu ambaye ni crowd puller, na kila chama kitamove na tutazalisha talent za kutosha kabisa. Nawashukuru sana waandishi wa habari, na sipokei maswali mengine kwa sababu muda.